Twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 23 tukaweze kusimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Sote namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyetiwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Toka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombe nanyi tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo
chakula chetu cha kila siku,
utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Article 21, page 26. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana,
umpe hekima na haki yako,
wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
Kama miti iliyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu.
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
Kama maji yanavyojaza bahari.
Utukufu wako ujaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Tupate sala ya siku.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Sala ya siku ikiwa ni Jumapili ya tatu wakati wa Pasaka. Baba mwenye enzi, mtakatifu na mwenye kuheshimiwa, tujalie kwamba maisha yetu yadhihirishe amani, utakatifu, heshima na unyenyekevu, na kuyaweka mahitaji ya wengine kwanza, ili tujiwekee hazina mbinguni kusikoharibika kitu milele, kwa Bwana wetu Kristu.
Tushirikiane sala kuomba amani, hiyo aya ya kwanza. Mungu mwenye enzi na milele, Baba na mfalme wa amani, Katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na tabu. Uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuomba neema, hiyo aya ya kwanza. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tafute ufalme wako kwanza, na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea taifa letu. Utawalaye mataifa yote na kuamrisha kama utakavyo. Tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida ya heshima na ustawi wa taifa letu, kwa wema wa kanisa lako takatifu. Taomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambayo kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima na Bwana wetu Yesu Kristo. Chukua dakika 3 ukaweze kumwambia Mungu jambo. Umeingia vile ulivyo, Bwana anakujua. Unapotamka, Bwana anashuka na anakutendea, anakutoa mahali vile ulivyokuwa umeingia, akikupa nguvu mpya ya kuinuka na kuangaza. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Wanapotafakari, tunawainua mbele zako na kuomba uwapokee, wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na washirikishe amani yako milele. Tushirikiane sala ya Krisostomu Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Tupate wimbo wa sadaka.
Wimbo wetu wa sadaka ni 379. 379. Sindi kutumikokosi.
Na nguvu anaweza simama.
Sasa mwenyewe anashindwa
Wahubiri wote
kuja kuangalia kama inafanya.
wako wafanyizani hawana la kutumaini.
Okota rafiki, uwatane ya uhai, zidi kutumika wombe kwa kukesha ufaidi, wende mbali na ujumbe, unene uje upesi, zidi kutumika huku watumaini ujira, kwani kati ya usiku Bwana atakuja mara.
Twende kwa Yesu,
Mimi nawe njia tona tuijue, imo chuoni na mwenyewe apasema njojo, na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuona na milele kukaa.
Bwana na waje.
Atwambia furahini mkisikia, imo mfalme wetu pia, na tumtii njonjo, na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Mwenyezi Mungu, tazama sadaka iliyoletwa madhabahuni na watu wako, na kuomba mfalme wa ajabu ukapate kuipokea katika jina la Yesu Kristo, ikawe ni kama mafuta yenye manukato mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. Na walioleta sadaka madhabahuni pako, naomba ukapate kupatana na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo, mahitaji ya familia zao, watoto wao. Mungu wa mbinguni, enda ukashuke, maana wewe ni Mungu. Enda ukatende miujiza katika familia zao, enda ukatende miujiza kwenye kazi zao, na ukapate kuwaongezea, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Na sasa.
Sadaka twaileta mikononi mwako, enda ukaibariki na uitakase kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kaeni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi kingine ambacho tutaenda kuingia kwa awamu ya pili kwa ajili ya mambo ya AGM yetu.